Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, niite J4G kijana mairi Tanzania. Siku ya leo ni siku nzuri ambayo tupo location, tumekutana na watu ambao wanadumbuiza, ambao wanacheza madensa wa wimbo huu ambao unakuja kuwachapa hivi punde tu, wimbo wa Tina Brenda. Tunataka kupiga naye mastori moja mbili tatu kuhusiana na changamoto za kazi na kazi inaendeleaje. Habari yako?
Nzuri.
Kwa majina?
Naitwa Shishi Baby, no stress, no mapenzi. No.
Bana, tumekutana na Shishi Baby, bila kusahau Sadi TV tuko na Shishi mwingine. Shishi sio wewe, niko na Shishi Baby hapa, no stress ya mapenzi. Ndio anamalizia mwenyewe kama na hivyo. Habari za siku.
Nzuri.
Bana, hii hapa ngoma ni ya kwako ya kwanza kuwa dancer wa muziki au kuna zingine ambazo shapita hapo nyingi tu zaidi?
Zipo nyingi zishapita.
Kazi hii umeanza mwaka gani?
2019.
Vipi mtu akitaka kuchukua kwenye video au dancer wa music unafanyeje?
Tunaelewana, tukikubaliana basi.
Anakupata kupitia namba gapi?
07 44 15 62 86.
Nani anaongea?
No stress, no mapenzi.
Bana, Shishi huyo tunapigania mastori. Hebu kidogo tu nataka sasa aone yale maonjo ili labda ukivutiwa kutafute hapa hapa tu na mwanze kazi. Unaweza ukamuonesha?
No shida.
Simama basi muoneshe kwa ngoma inayopiga kwa mbali kule. Bana, anataka kuonesha vitu hivi. Wageukie mpaka kule mama. Geuka, geuka. Bana. Huyo ni Shishi huyo, anaonesha vitu vyake hivyo, no stress. Bwana, ni hatari. Leo location ni hatari, kutachimbika vitu hivyo. Tofauti na hiyo hapo, tofauti na hiyo style ambayo unaipiga wewe. Singeli unaweza? Labda kidogo ngeukie hivi.
Singeli tena.
Geukie hivi. Wakone.
Singeli baba, hapo ndo, yani hapo ndo umefika.
Singeli ndio umefika.
Hey.
Basi yatosha. Yatosha. Bibi, mambo mengine anasemaje?
Tunamshukuru Mungu.
Shemeji yupo?
Yupo.
Huwa afoki akiona tu kama na hivi.
Mume wangu mimi huwaga ananielewa. Yeah.
Anaga wivu.
Anaga wivu maana anajua muda wote mimi ni wake.
Unafanya kazi.
Yeah.
Hofi kuibiwa na wasanii.
Amna kaibiwa.
Wao wanasema wasanii wanakula sana ma kwenye video madensa. Hii inakuwa kweli?
Amna. Ni uongo.
Bibi, hii ni ngoma ngapi unafanya na huyo binti?
Ndo ya kwanza.
Unaionaje, itakuwa kali zaidi kwa zile zingine ambazo walifanya kule?
Ndio.
Kwa sababu pako Queen anaitwa Shishi.
Itakuwa vizuri sana.
Bana, asante kwa muda wako.
Haya.
Haya, bado tunaendelea, tunakutana na huyu hapa. Huyu hapa naweza nikasema kama vile pacha, kama vile dada wa Tina Brenda. Leo ulikuwa hujawahi kumuonaga, lakini leo tumebahatika kumkuta hapa location. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Tina Brenda ni kama nani yako?
Mtoto wangu.
Bwana, mama na mtoto wanashiriki kwenye nyimbo, itakuwaje hiyo nyimbo? Wewe kama wewe comment kwa sababu haraka haraka tu, mama mtoto. Bwana, manager anaweza kumjua mtoto wako?
Siwezi nikamjua.
Anaweza kumjua. Nani ambaye alikushirikisha kwenye muziki huu?
Mwanangu.
Umejisikiaje mpaka tukafanya kazi?
Nilisikia furaha sana kubwa.
Umekuwa na hamu kubwa sana kufanya kazi.
Sana kabisa, nilikuwa najipambania kabisa.
Mbona kuna wengine wazazi wanakuwa wanakataza watoto wao wasifanye kazi na hizo, wanasema kwanza wanapoteza na kwanza wanaletea malaya.
Siwezi nikamkataza mwanangu kwa sababu mimi ni kitu ambacho nakufurahikia rohoni mwangu.
Neno moja kwa siku mtoto wako.
Namtaka mwanangu aendelee na kazi yake kabisa.
Wale ambao wanakataza watoto wao wasiwe nafanya kazi kama na hizi.
Ni wajinga wakubwa kwa sababu hawajui vipaji wanao.
Ushawahi kufanya kazi na hii nyuma huko hao bado?
Bado.
Nyuma la kwanza unafanya hivi.
Ndio mara yangu ya kwanza.
Mwingine akija kutafuta ataka kufanya kazi na wewe kama na hiyo utakubali?
Siwezi tofauti na mwanangu Tina.
Bwana, yani wewe muonao tu ndio unaipenda tu.
Ndio.
Bwana inachoa hii nyimbo inaitwaje kwanza?
Eti wenye hawana waume. Wenye wako na waume wajitahidi wafiche waume zao, ambao hawana waume wako macho kwa sababu ya kudhibiti waume zao.
Nyimbo ya asili hiyo.
Ndio.
Bana, mama na mtoto wanafuatia kitu kizuri. Bana, ukiona pendeza, ukiona shine, jua kuna mtu nyuma yangu ambaye ananifanya mimi nawaka na kuwa fresh mpaka ile mbaya. Si mwingine ni brother fulani, brother Diki, mtu mbaya sana. Ukitaka kufanya vitu vyake vizuri sana vya brother Diki, unaweza kwenda Instagram kaandika brother Diki utampata, ukienda Facebook kaandika brother Diki utampata kwa vitu vikali. Hata ukienda YouTube ukiandika pale brother Diki utaona vitu vyake vikali mno. Ni manager ambaye anaka mbambamba sana, anaga zile tilalila za hapa na pale. Na leo bado tunapiga story na Maqueen Video kuhusiana na kazi ambayo wanaifanya hapa. Kwa majina vile wanaweza kufahamu kama nani?
Neema.
Mama Tina Brenda.
Hivi mtoto wako alizaliwaga na kipaji hichi au ni baada ya kukua ndio akawa na kipaji cha kuimba?
Hamna, alizaliwa hiki kipaji.
Unaweza kumuona bado yuko mdogo. Sasa hivi?
Ndio kipaji cha Tunaenda.
Sawa. Asante. Bwana babu bako location tunapiga na mastori. Bado tuko hapa tutapiga mastori mengi sana. Umesikia Tina Brenda bado anashuti ngoma yake hii hapa, ngoma kali. Kikubwa tunakuomba tu usisahau kusubscribe, kulike, comment, huo wa kwanza kupata vitu vikali kutoka hapa Sadi TV. Niite J4G, bado tunakwenda location.